أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza inabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwafikisha kuonana tena katika Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi huu wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja uliogubikwa ni matukio mawili makubwa: tukio la Hajju Baitillahi al-Haram, tukio la kuhiji kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, lakini tukio la pili ni tukio la Ghadir Khum, tukio la kutangazwa Aliyun Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin Imam al-Mashariq wal Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Matukio hayo mawili, tukio la Hajju Baitillahi al-Haram na tukio la kutangazwa Ali kama kiongozi wa umma baada ya Mtume Muhammad, kama khalifa wa Waislamu baada ya Mtume Muhammad, ni matukio makubwa na mazito. Maudhui yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na watoto, na naomba maudhui hii niite kwamba watoto wanawaombeni msaada, watoto wanawaiteni. The child is calling, al-aulad yunadikum. Kwa nini kuzungumza maudhui ya watoto? Ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa yanayotokea leo duniani. Ni kwa sababu ya mabadiliko makubwa yanayotokea leo katika community zetu, katika jamii zetu. Ni jambo lililopelekea kuwaangalia watoto. Watoto ambao ni kitu kizito, ni kitu muhimu walichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka akatueleza ndani ya Quran Anfali 28, akatuambia ya kwamba wa'alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, jueni ya kwamba mali mlizokuwa nazo na watoto mliokuwa nao ni fitnatun, ni vitu vya thamani. Muradi wa fitna hapa sio mabalaa na matatizo, la. Muradi wa fitna ni vitu vya thamani.
ni vitu vikubwa mno. Hakika hapana vingine, mali zenu na watoto wenu ni kitu cha thamani. Mtoto ni kitu kikubwa, mtoto ni jambo zito, si kitu cha kawaida. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na kwamba Mwenyezi Mungu mbele yake kuna malipo makubwa. Na ndiyo maana Mungu anayemruzuku mali na watoto, mali akaitumia vizuri, akaitumia mali katika kutatua changamoto walizokuwa nazo wanadamu, akaitumia mali yake kwenye kusimamisha dini ya Mungu, indahu ajrun adhim, mtu huyo mbele za Mungu ana malipo makubwa. Na yoyote anayepambana kwenye kutatua changamoto wanazozikabili watoto, yoyote anayepambana kwenye kuwalea watoto vizuri, akawalea watoto kwa adabu njema, kwa tabia nzuri, wakawa ni watoto wa kupigiwa mfano katika ardhi, wa anna Allaha indahu ajrun adhim, mtu huyo ana malipo makubwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue uzito wa watoto na kuwaangalia na kuwachunga watoto na kutatua changamoto zao. Tunasoma katika fiqhi ya Waislamu, mtoto aanze kufunzwa kuswali kutoka na miaka 3, na akifika miaka 7 kama hataki kuswali basi atandikwe viboko. Lakini angalia virozo na maajabu, mtoto huyu anaposwali Mungu anamlipa huyu mtoto, anapata thawabu. Mpaka akifika miaka 10 bado anapata thawabu. Lakini muda wa kuwa hajakuwa mukallaf, hajapewa majukumu na Mungu, hajabaligh, thawabu zote anazozipata zinakwenda kwa mlezi, zinakwenda kwa mzazi. Haitaki salawatu hiyo. Kwa hivyo baba zangu walezi, watoto wenu mliowafundisha kuswali, mnapowaamsha kuswali swala ya asubuhi, wakaswali alfajiri, wakaswali adhuhuri, alasiri, magharibi na isha, thawabu zinazoandikwa ni malaika zinakwenda kwa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu ya kazi nzuri ya malezi mazuri ya watoto. Waalamu annama amwalukum wa auladukum fitna, mkae mkitambua watoto ni jambo la thamani, ni value, ni kitu kikubwa, sio jambo la kawaida. The child is calling. Watoto wanaita, watoto wanawaiteni. Al-auladu yunadikum. Ndugu zangu, jambo la watoto lilivyokuwa ni zito na si kitu cha kawaida, mpaka Mungu akazungumza hata uzito jambo la kunyonyesha amelitaja ndani ya Qur'an. Yani uone ule uzito wa watoto na kuwalea watoto, na akaweka miaka maalum, akatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Wazazi lazima wawanyonyeshe watoto wao miaka 2, lakini kwa yule mzazi ambaye anapenda kukamilisha kumnyonyesha mtoto. Alafu Mungu akasemaje? Baba ni lazima mavazi, chakula cha mama na posho ya kumnyonyesha mtoto mama apewe, na asidhuriwe kwa aina yoyote, ili aweze kutekeleza haki ya kumnyonyesha mtoto. Ndugu zangu wapendwa, na sisi tunaelekea mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Tunapofuatilia habari za dunia na ulimwengu, moja ya viumbe wanaoishi kwenye changamoto kubwa leo ni watoto. Haki zao za kimsingi leo zinakosekana kwa watoto. Mpaka leo bado katika bara la Afrika, bado katika Afrika Mashariki na hapa Tanzania kwetu, bado kuna watoto ambao haki ya elimu hawajaipata, haki ya kwenda mashuleni, haki ya kusoma primary na nasari, haki ya kusoma nasari, primary na sekondari mpaka chuo, bado tunao watu hao haki hiyo hawajaipata. Waalamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Haki ya ilmu bado tunao watoto wameshindwa kwenda mashuleni kwa sababu tofauti, ima kwa uelewa mdogo wa wazazi, wa ima kwa hali ya uchumi, wa ima na kwa changamoto nyingi zinazotokea katika jamii yetu. Haki ya elimu. Lakini si hivyo ndugu zangu, unapoingia mitaani ukazunguka kwenye mitaa yetu ya nchi zetu za Kiafrika, wanaoombaomba barabarani ni watoto, wanaonyoosha mikono ni vitoto. Ndivyo vilivyokuwa ombaomba. Kwa nini wamefikia kuwa ombaomba? Na kwa nini wawepo ombaomba na sisi tupo? Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anatuambiaje? Anasema kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga, nyote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mtu ataulizwa katika sekta yake. Usidhani ya kwamba mtakwenda kuwachwa hivi hivi, kila mmoja ataulizwa, ulitoa nguvu gani katika kuhakikisha Tanzania hii haina watoto ombaomba? Ulifanya juhudi gani katika kuhakikisha Tanzania hii hakuna mtoto ambaye hajakwenda madrasa wala hajakwenda shule? Nasema Tanzania kwa sababu ndiyo tupo, lakini jambo ni zaidi ya Tanzania. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ni masulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati nasoma Quran nikapita kwenye aya ya kwamba sisi sote tutakufa. Kule kufa hakujanitisha. Kufa tutakufa tu. Kufa kupo. Hata ukiogopa kufa utakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, watu wote watakufa, kila nafsi itayaonja mauti. Na kama kungekuwa na mtu wa kubaki hapa duniani, angebakia kiumbe ambaye hakuwahi kumkosea Mungu katika maisha yake, kiumbe ambaye akitembea nyuma kuna gurupu la malaika, mbele gurupu la malaika, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na hayo, bwana mkubwa huyo pia alikufa. Kwa hiyo kufa tutakufa tu, lakini kilichonitisha kwenye ile aya ni pale Mungu aliposema, kesha nyinyi mbele za Bwana wenu takhtasimun. Haya maneno haya mazito yanatisha. Kufa mtakufa, lakini baada ya kufa kuna siku mtasimamishwa mbele za Mungu, utaulizwa swali dogo au kubwa. Kuna kitabu ambacho la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kuna kitabu ambacho kimerekodi kila kitu. Innama amwalukum wa auladukum fitna, watoto ni kitu kikubwa cha thamani.
Leo omba omba ni watoto wanaotumika leo kufanya kazi ngumu ambazo hazistahiki ni watoto. Hii ni dhulma kubwa kutumika watoto kufanya kazi. Lakini leo wanauawa na maradhi tofauti, yakiwemo maradhi ya utapiamlo, ya kukosa lishe bora. Kwenye karne hii, karne ya sayansi na teknolojia, karne ambayo dunia yote imekuwa ni kama vile kiganja kimoja. Katika karne hii bado watoto wanakufa na maradhi utapia mlo. Watoto bado ni maskini. Karne hii tukizungumza, karne ya watu walioendelea karne ya watu wanaoweza kufanya mkutano wa dunia wakiwa kila mtu yuko katika nchi yake, bado watoto leo wanakufa kwa umaskini, wanakufa kwa ufakiri, wanakufa kwa kukosa haki zao kubwa za msingi. Wanaofanyiwa leo vitendo vya kikatili ambavyo vingine vinafanyika kwa Watanzania waliostaarabika. Ukizungumza Watanzania unazungumzia watu waliostaarabika, unazungumzia watu wanaojitambua. Jambo la kuliza na kusikitisha, vitendo vya kikatili vya kupindukia vinatokea katika ardhi hii ya Wazaramu na Wanyamwezi. Ni mambo yanaliza. Ukifuatilia kwenye vyombo vya habari yanayotokea dhidi ya watoto, ni jambo la kusikitisha. Watoto wa Kitanzania wenye tatizo na changamoto ya ngozi wanaoitwa albino waishi kwenye mazingira ya kutisha na wajihisi kama vile si watu wa kawaida ndani ya ardhi hii. Ni jambo la kusikitisha. Ni ishara inayoonyesha kwamba maadili yale tuliyokuwa nayo ya Kizaramu na ya Kinyamwezi yote yamesambaratika. Ukatili dhidi yao, tumeona siku chache zilizopita yaliyotokea, ambayo hata kuyasema ni aibu, na mengi mengi yanayoendelea kutokea. Magazeti yanayoandika habari hizi na vyombo vinavyoandika habari hizi, ukifuatilia utashangaa. Lakini wanaokabiliwa leo na changamoto ya kulawitiwa ni watoto. Billahi alaikum, tunatengeneza jamii gani? Wanaokabiliwa ni changamoto ya kutumia madawa ya kulevya, wanaokabiliwa na changamoto ya kuvuta bangi ni watoto, wanaobakwa ni watoto, wanaokabiliwa na tuhuma na changamoto ya ushoga ni watoto. Ukikaa na walimu wa mashule wakikupa habari wanavyowaangalia watoto utashangaa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wetu lazima katika nafasi yake, katika chansi aliyokuwa nayo, kuhakikisha anafanya jambo kutatua changamoto za watoto. The child is calling. Leo tumeamua Kiingereza, naomba swala watu. Ukatili wa kijinsia Ni changamoto inayowakabili watoto, bali hata kunyonyeshwa leo, ambao ni haki za watoto za kimsingi. Leo jambo la kunyonyesha watoto pia imekuwa changamoto pamoja na umuhimu wake, lakini upande wa malezi. Lakini mwisho nitakuwa sijaitendea haki mimbari hii kama sijawakumbuka watoto wa Gaza, kama sijawakumbuka watoto wa Rafah, kama sijawakumbuka watoto wa Palestini. Maelfu ya watoto katika ardhi ya Palestini wameuawa, maelfu katika ardhi ya Gaza watoto wameuawa, na wameuawa mbele ya vyombo vya habari, na wameuawa mbele za kamera. Dunia yote inaona, ulimwengu wote unaangalia, lakin la ahad haraka sakina, hakuna aliyeweza kufanya lolote. Na mpaka hivi tukizungumza, bado mauaji ya watoto yanaendelea, na viongozi wa kidini wa Kiyahudi makhaham wanatoa fatwa waziwazi kwamba waueni watoto kwa sababu hao watoto ndio baadaye watakuja kutengeneza jeshi dhidi yetu. Haya ni maneno yanayozungumzwa kwenye dunia inayoitwa dunia iliyostaharabika, dunia iliyoendelea. Bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Leo sisi ni wageni hapa duniani, tumerudi kwenye jahiliyatul ula, tumerudi kwenye ujinga ule wa akina Abu Lahab. Ulimwengu umerudi kwenye ujinga wa akina Abu Jahal. Ulimwengu umerudi kwenye ujinga wa akina Uqba ibnu Abi Muayt, watu ambao walikuwa mama anapojifungua mtoto wa kike eti ni aibu kujulikana mtu ana mtoto wa kike, anamchukua binti yake anakwenda kumzika mzima. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Tumerudi kwenye ulimwengu huo wa watu kuwazika wazima watoto wao wa kike. Leo hatuoni si United Nation wala si jumuiya zinazosimamia haki za watoto kuwalazimisha wauaji wa watoto kusimamisha mauaji haya. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa nguvu zako na kwa uwezo wako usiwasahau watoto wa Gaza ya Rabbal Alamin. Lakini mwisho, tufanyeje katika kuwalea watoto na kutatua changamoto za watoto? Tufanyeje kurekebisha mazingira ya watoto? Jambo la kwanza, sisi sote na kila mmoja kwa nafasi yake aliyopewa na Mungu, na kila mmoja nafasi yake aliyopewa na Mungu ahakikishe, la kwanza ni taalimuhum, ni kuwasomesha hawa watoto wakiwa wadogo. Watoto hawa tukiwapa elimu, tukiwapa maarifa wakiwa wadogo, watoto hawa hawatovuta bangi hata siku moja. Watoto hawa hawatovuta madawa ya kulevya hata siku moja. Na huenda sisi hatukuvuta sigara, taban hatusemi sigara ni haramu, lakini kwenye jamii ya Kiafrika kidogo sigara ni kitu cha maajabu ajabu. Jamii ya Kiafrika kidogo sigara haipendezi. Tumelelewa sisi kwamba sigara ni utangulizi wa bangi. Tabani sio hivyo, sababu mashekhe wetu tumewaona wanavuta sigara, wako mashekhe wakubwa wanavuta sigara, lakini tumelelewa kana kwamba ukivuta sigara ndio utakuja kuvuta bangi. Malezi yale yamefanya leo tumekuwa wakubwa, Hatuwezi kuvuta sigara hata tufanyeje. Why? Kwa sababu elimu ile na maarifa yale kwamba sigara, ukivuta sigara utakuja kuvuta bangi, tuliyapata tukiwa wadogo. Alilmu fi sighari kanakshi fil hajari. Unapomfunza mtoto akiwa mdogo, basi mtoto huyo abadiliki. Elimu ile ni kama vile ukichonga jiwe, hapabadiliki. Nakumbuka wakati wa udogo tumesomeshwa madrasa, kulikuwa na hadithi ndogo ndogo tunasomeshwa wakati wadogo. Moja ya hadithi nakumbuka ni hadithi inasema, kana na yahifadhi mpaka leo, na umri wangu zaidi ya miaka 50 na itafuta 60 sasa, lakini hadithi hiyo sijaisahau, naikumbuka. Hadithi inasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yusafihu nisa, alikuwa mtume hawapi mikono wanawake. Sasa siku moja niko na mwalimu, nikamuona shekhe mkubwa anapewa mkono na wanawake. Yaani wanawake wanaweka nguo alafu wanampa shekhe mkono, shekhe anapokea mkono. Kwangu ilikuwa ni maajabu kupita kiasi. Nikamwambia mwalimu, mbona shekhe anapewa mkono wakati mtume alikuwa hawapi mkono wanawake? Kila alivyonieleza sikuelewa. Naomba salawatu. Sikuelewa. Kwenye kichwa changu mtume hawapi mkono wanawake. Hizi habari nyingine sijui ameweka kanga, ameweka ni hiyo, sikuelewa. Kwa nini? Kwa sababu alilmu fi sighari kanakshi fil hajari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukiwekeza kwenye watoto hao, watoto wadogo, tukiwekeza kuwapa elimu ya kwamba ushoga ni jambo baya, hatutokuwa na shoga hapa Tanzania. Tukiwapa elimu hao watoto wadogo maarifa kwamba bangi ni kitu kibaya kama tulivyopewa sisi, hakuna mtoto atathubutu kukaribia kitu kinachoitwa bangi. Tuwekeze, jambo la kwanza, kwenye kuwasimamia watoto na kuwalea watoto. Na jamii zilizonyooka, zilizokaa vizuri, ukiziangalia ni jamii ambazo ziliwekeza kwenye watoto. Na kama tunataka taifa salama salmini litakalokuja kuwa na watu waaminifu wa kweli, basi tuwekeze kwenye watoto. The child is calling. Watoto wanawatakeni msaada. Lakini jambo la pili, kwa nafasi zetu tuhakikishe tunatatua changamoto za watoto. Tunao watoto ambao wanashindwa nguo za kwenda shule, na sisi tupo, tutakwenda kuulizwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watoto wanakufa kwa sababu tu ya gharama za kuwatibu mahospitalini, hawana bima. Ebu tujitahidi kutatua changamoto ndogo ndogo kama hizo. Lakini jambo la tatu ni kuwaongoza watoto, ni kuwaelekeza watoto. Billahi alaikum, nikiangalia ada zetu za Kiafrika, mila zetu, mila nzuri, ada nzuri. Sintosahau ada zetu za Kinyamwezi, ada zetu za Kizaramo. Unapoandaliwa ugali mkubwa na vijisamaki viwili na mchuzi mwingi, ugali ule mkubwa na vijisamaki viwili, watoto 10 wamezunguka sahani ile. Wakati mwingine hata kupeleka mkono unapeleka juu ya bega la mwenzako ili upate ugali uweze kumega. Angalia mila zile zilivyotengeneza mahaba, zilivyotengeneza mahusiano mazuri, zilivyotengeneza ndugu kupendana, kiasi ilikuwa huwezi kutofautisha kati ya baba yako na ndugu ya baba yako, upendo uliokuwepo kati yao. Maelekezo kwa watoto. Jambo la nne, Watoto wafundishwe Mungu, wafundishwe watoto kumtanguliza Mungu, wafundishwe watoto kumtambua Mungu, kama tunataka jamii ambayo itakuwa salama salmini. Lakini mwisho kuna haja ya kuandaa vikao, seminar pamoja na wazazi kwenye maelekezo ya kulea watoto. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya Ijumaa hii ya mwisho ya mwezi huu wa mfungo tatu, Mungu awawekee mkono wa baraka watoto wetu wote walioko hapa Tanzania, lakini na watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu katika ardhi ya Gaza na Palestina. Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi, kwa baraka za mwezi huu ambao mahujaji walisimama Arafa wakakamilisha ibada ya hija wakarudi katika nchi zao wakiwa hawana madhambi, ni safi na tahara. Mungu kwa baraka zao, changamoto walizokuwa nazo watoto barani Afrika na ulimwenguni, lakini vile vile na Palestine, Mwenyezi Mungu tatua changamoto walizokuwa nazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.